السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ونحن في ليلة الجمعة، tukiwa tuko ndani ya usiku wa Ijumaa, miongoni mwa ibada alizohimiza sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa ni pamoja na kukithirisha kumsalia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar, wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma taqallaba al-laylu wan-nahar. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أيها الأحبة، طبتم وطاب مجلسكم وتبوأكم من الجنة منزلا. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال الله فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Katika tuliobashiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na kufinikwa na malaika wa Allah azza wa jalla na kupata utaji wa Allah kwa waja wema almalaika, tunapokaa kwenye vikao kama hivi, vikao vya khairi. Qala alayhi salatu wassalam: majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi ta'ala wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, almasajid. Wanachokifanya wanapokusanyika ni kukisoma kitabu cha Allah, Al-Qur'anul Karim, na wanakidurusu baina yao, isipokuwa watateremshiwa utulivu, watafinikwa na huruma na rahma za Allah azza wa jalla, watafinikwa na malaika, na Allah azza wa jalla atawataja waja hao kwa malaika walio kwake. Allah asitunyime fadhila hizi, azitakase nia zetu kwenye kikao hiki cha kheri, ili atujaze majazo yaliyotimia. Inna lillahi malaikatan sayyahin, anasema alayhi salatu wassalam, Allah anao malaika wanaotalii juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalisa dhikr, wanatafuta vikao vya dhikr, vikao vya khairi, vikao vya ibada, vikao vya taa. Wanapoona kikao katika vikao hivyo, wanaambizana halummu ila hajatikum, jamani, twendeni kwenye takwa lenu, tunachokitafuta ndio hiki. Wanaingia kwenye hicho kikao mpaka mwisho wa kikao. Kikao kinapomalizika, Allah anawaambia malaika, kuweni mashahidi kwamba hao waliokuwa kwenye kikao hicho nimewasamehe madhambi yao. Masha Allah. Malaika wanastaajabu, wanaambia ya Allah, Walikuwepo baadhi ambao si katika wao, kulikuwa wanawapita njia tu, wengine wamekuja wala hawana nia ya Darsa wakajiingiza. Allah atawaambia ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, hao ni watu ambao yoyote anayekaa nao hawezi kuwa muovu, ni mtu anayedhaniwa kuwa ni mtu wa khairi. Allah tujalie katika watu wa khairi. Ndugu zangu katika iman, hadithi ya majlisi ya leo baina al-ishaaini, ndani ya usiku wa Ijumaa. Alhamisi imeshaisha jamani, tuko ndani ya Aljumua, siku ya khairi, siku ya fadhila, siku ya ubora. Na alhamdulillah tunaianza Ijumaa hii kwa kukumbushana maneno ya Allah azza wa jalla na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia Abdullah ibn Salam radiyallahu ta'ala anhu, لما قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المدينة انجفل الناس قبله وكنت في من انجفل. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja Madina, wakati huo Abdullah ibn Salam bado hajaslimu, ni msomi katika wasomi wa Kiyahudi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja Madina, watu walitoka kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumlaki, kwa ajili ya kwenda kumpokea. Yaquluna jaa Rasulullah, ili hali wanasema jamani, mtume kaja. Watu wakawa wanatoka kwenda kumpokea bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Salam anasema wa kuntu fi man injafal, na mimi nikaingia katika kundi la wale waliokwenda kumpokea mtume, na lengo lake akamuone tu huyo mtume yukoje, ana muonekano gani. Anasema falamma raaitu wajha araftu annahu laysa biwajhi kadhab, nilipoona tu uso wa mtume alayhi salatu wassalam nikasema hii si sura ya mtu muongo, yani hii sura hii, huyu sio muongo. Kumbe waongo wana sura zao jamani. Allahu akbar. Na kwa ujumla watu wa kheri wana sura zao na watu wa shari wana sura zao. Fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Fi al-akhirah wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kuna nyuso siku ya kiyama zitakuwa zinameremeta. Nyuso za kina nani hizi? Za watu wa kheri. Inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu, umma wangu utaitwa siku ya kiyama nyuso zao zinameremeta, viungo vyao vya udhu vinameremeta kwa athari ya udhu. Kwa hiyo ahlul khairi wat taa nyuso zao zitakuwa tofauti siku ya kiyama. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, kuna nyuso zitakuwa nyeusi na nyingine zitakuwa nyeupe zenye nuru. Nyuso ni nyeupe ni nyuso za wale ambao waliokuwa wanajitahidi katika ibada na kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa wujuhun yawma idhin alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu alfajara. Kwa hiyo alkafaratu alfajara watakuwa na sura ngumu siku ya kiyama, wujuhun mudhlima. Lakini ukija hapa duniani kadhalika, ahlul khairi nyuso zao zina alama jamani, na ahlu sharri nyuso zao pia zina alama, si kwa rangi kwamba huyu mweupe huyu mweusi, hapana. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Twende kwenye hicho kipengele moja kwa moja. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Sio hiki kidude cheusi hiki, wengi hapa hawana hii ambayo Waswahili wanaita sijida. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujud. Ni ile nuru ambayo Allah azza wa jalla anamvalisha mu'min, mtu wa kheri, mtu wa taa.
Nuru hii haipo kwa mwingine asiyekuwa Muislamu. Abdullah ibn Salam anasema nilipoona uso wake, yani uso na sura ya Mtume alayhi salatu wassalam, alimtu annahu laysa biwajhi kadhab, nikajua kwamba hii sura si sura ya mtu muongo. Lakini ashahid anasema Abdullah ibn Salam, na cha kwanza nilichomsikia Mtume anasema alipoanza kuwahutubia watu, aliwahimiza juu ya mambo manne, na haya mambo manne ndiyo hadithi ya majlisi yetu ya leo. Aliwaambia, ayuha nnas, enyi watu. Baada ya kuwaita watu wakatega masikio wamsikilize, akawahusia mambo mangapi? Mambo manne. Ukiangalia ni mambo ya kawaida sana, lakini ni mambo yaliyobeba kheri, na hii inaweza kuzingatiwa kama vile ndiyo khutba ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kuingia katika mji wa Madina. Ayuha nnas, enyi watu, afshu salama. Jambo la kwanza, ienezeni sana salamu, ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ienezeni sana salamu, salimianeni kwa wingi kila mnapokutana. Cha kwanza mnachoanza katika mazungumzo yenu assalamu. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahadhabtum afshu salama bainakum. Hamtaingia peponi mpaka muamini, na imani zenu hazitakamilika mpaka mpendane nyinyi Waislamu. Je, nisikufunzeni jambo ambalo mkilifanya mapenzi yataenea baina yenu? Bwana Mtume akasema afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu. Salamu ndiyo kitambulisho cha Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Salamu ndiyo ufunguo wa maneno kati ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam waliitambua siri ya salamu kiasi ya kwamba wanapokuwa wawili wanatembea, fafarraqa bainahum shajarun au jidarun thumma iltaqaya sallama ba'dhum ala ba'd. Wanapokuwa wawili wanatembea wakatenganishwa na mti mkubwa au ukuta, wakakutana mbele, wanasalimiana tena. Na katika vitu ambavyo Mayahudi wanatuhusudu kama alivyosema alayhi salatu wassalam ni pamoja na salamu. Wanatuhusudu kwenye hili. Ndio maana katika vitu walivyokuwa wanajaribu kuviharibu ni pamoja na salamu. Walianza kubananga bananga maneno, wakawa wanapokutana na Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kumwambia assalamu alaikum, wanamwambia assalamu alaikum ya Rasulallah au ya Muhammad, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wanamwambia hivyo. Assam bimaana almaut walhalak. Assalamu alaikum maana yake kafie mbele wewe Muhammad. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwashtukizia, wala hakupata tabu, na yeye akamwambia wa alaikum, maana na nyinyi kafieni, na nyinyi kafieni mbele, bila kurudia neno assam. Mpaka siku moja Bi Aisha anastaajabu, ya Rasulullah, mbona unawajibu wa alaikum? Akamwambia, kwani husikii hawa hawasemi salamu, wanasema samu. Assalamu alaikum ala. Kwa hiyo mmoja aliposalimia Bi Aisha akajibu kwa hasira, wa alaikum samu sijui wal halaku wa e wa e wa e, akaongeza vitu vingi. Akamwambia hapana, Allah ni mpole, anapenda upole, kuwa mpole, waambie tu wa alaikum. Sasa hii salamu ambayo ni tunu katika tunu tulizofundishwa ni salamu ya duniani, ni salamu ya peponi. Walmalaika yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Ndiyo salamu ambayo baba yetu Adam alifundishwa akawasalimie malaika. Baada ya Allah azza wa jalla kumuumba Adam akamwambia idhhab fasallim ala ulaika nafari min almalaika tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyatika min ba'dik, nenda kasalimia lile kundi la malaika.
Salamu hiyo utakayowasalimia ndiyo salamu yako na salamu ya umma wako baada yako. Akawaambia assalamu alaikum, na ndiyo salamu waliosalimia malaika walipokutana na mitume wa Allah azza wa jalla mara kadhaa. Walipokuja kwa Nabiiullah Ibrahim walimsalimia hiyo salamu, idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Kwa hiyo salamu hii ni kuanzia baba yetu Adam, kafundishwa na Allah azza wa jalla kabla ya kuteremshwa ardhini, na fadhila zake ni kubwa. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa kwenye majlis na masahaba zake, akaja mmoja akasalimia assalamu alaikum, wakamuitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha Mtume akasema 10, yani kapata thawabu 10. Akaja mwingine assalamu alaikum wa rahmatullah, wakamuitikia akasema 20, kapata 20. Akaja mwingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bwana Mtume akasema 30. Yani kusalimia tu kunaongeza mahaba, upendo baina ya Waislamu, kujuana, kutoa wahsha, lakini pia kuna fadhila na thawabu na malipo. Maalasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, leo wanaoharibu salamu ni Waislamu, na wengine wanaharibu kushinda Mayahudi. Ni wangapi leo wanasalimia salamu za Kiyahudi? Salamu alaikum, salamu alaikum, yani ile lamu ameitafuna. Salamu alaikum, salamu alaikum ndio ile ile ya Mayahudi jamani. Wengine wamechoka kabisa, salamu alaikum, anakuitikia salamu, salamu alaikum, salamu. Akiulizwa labda si hata Nabii Ibrahim aliitikia hivyo hivyo, idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salam. Yale ni maneno yametajwa kuonyesha ukamilifu wa salamu, lakini hata ikiwa ndio hivyo, sisi tumefundishwa tusalimiane hivyo, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ile haina maana hiyo. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, ain usallimu au nusallimu alayka salama. Kwa hiyo ukiyafasiri yale maneno yanakuja kwenye salamu kamili, lakini hata akibaki hivyo hivyo, sisi tumefundishwa tusalimiane hivyo kwamba asalamu alaykum, unaitikia salamu. Mtume gani kafundisha hivyo? Assalamu alaykum wa alaykum assalam. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mnapoamkiwa maamkizi haya ya salamu, nanyi itikieni kwa namna bora zaidi, au itikieni kama vile mlivyosalimiwa. Bimaana umesalimiwa assalamu alaikum wa alaikum assalam, umeitikia kama ulivyosalimiwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, umeitikia kwa namna bora kuliko ulivyosalimiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wa fi baadhi riwayat wa maghfiratuhu. Kwa hiyo salamu tumefundishwa salamu iliyokamilika. Hii salamu tumeeleza kuwa ni kitambulisho cha Waislamu. Wanapokutana wanatakiwa waanze kusalimiana kabla ya kuanza maneno mengine yoyote. Na Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kuwa katika alama za kiyama an yakuna salamu ala alma'rifa, watu wasalimiane kwa kujuana. Hii ni katika alama za kiyama. Unaona kabisa Muislamu mwenzako, lakini madamu humjui jina, ndio mara ya kwanza mnaonana, huna habari naye, mnapishana. La, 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 salimianeni. Leo chukua tu maisha ya kawaida na hali ya kawaida. Unapopita sehemu kuna watu, labda wewe ni mgeni, kwa sababu katika adabu za salamu, anayetembea anamsalimia aliyekaa, mdogo anamsalimia mkubwa, wachache wanawasalimia wengi. Kwa hiyo umepita sehemu watu wamekaa au mtu kakaa, ukapita kimya kimya, hujasalimia, mbele pale njia ikakutatiza, wakumuuliza ni yule yule mpita kimya pale, unapata ujasiri wa kurudi kweli? Yaani unaweza ukajikaza, na ukifika pale utaanza na salamu kivyo vyote, kama Muislamu assalamu alaikum, kama sio Muislamu utaanza habari ya asubuhi, umeshindaje, hamkewa na vitu kama hivyo, ili utengeneze mazingira ya kuzoeleka, uchomeke swali lako.
Lakini kama ulipita ukatoa salamu, salamu alaikum, hali zenu jamani, kwema kwema, huko mbele ukipotea, yani unarudi hapa una nguvu, na wale uliowasalimia pia watakupokea kwa bashasha. Ilitokea siku moja na mimi nilikuwemo, tuko kwenye kimsafara tunakwenda huko vijijini Kondoa kwenye dawa. Tukapita kwenye kijiji, wazee wamekaa kijiweni pale, patapata gahawa kidogo. Ndani ya gari tumefunga vioo, au tukapita tukawamwagia vumbi wale wazee. Fanya tuna haraka, fika mbele tumepotea njia. Yaani ile njia tunayopita imeishia kwenye shamba. Kwa kuuliza lazima tukarudi kwa wazee. Maki ndio walokaa nje bado asubuhi mapema kabisa. Tukasema jamani, tulipita pale spidi na wazee wale tukawatia vumbi. Na dakika ni chache sana, hii gari hawajaisahau. Sasa mimi siwezi kushuka kwenye gari. Kweli tutakwenda kuuliza pale, tunaomba ashuke mtu mmoja tu akawasalimie wale wazee, liwalo na liwe, tuwaombe wazee watuelekeze njia, maana tushaharibu. Na ilikuwa inawezekana tu, jamani wazee, asalamu alaykum, hali zenu, kwema kwema, basi wazee wafurahie. Kwa hiyo ni mfano nimeutoa kwamba inapokosekana salamu kuna wahsha fulani unaingia, kuna amani fulani inakosekana. Kwa hiyo utaratibu wa Uislamu unatakiwa umsalimie Muislamu mwenzako sawa sawa, unamjua ama humjui, madamu ni Muislamu, tusallimu alayhi, unamsalimia. Ayuha nnas, enyi watu, afshu salama, ienezeni salamu. Pamoja na amri ya Mtume alayhi salatu wassalam ya watu kueneza salamu, lakini kuna jamii si ya kuanza kusalimiwa hii salamu. La tabdalu yahuda wan nasara bisalam, Mayahudi na manasara msianze kuwasalimia. Salamu gani hii? Salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu hii ni ya thamani, hapewi asiyekuwa Muislamu. Mnaweza ukasalimia salamu nyingine za Kiswahili hizo, mmeamkaje, habari ya asubuhi, mmeshindaje, lakini usimpe hii salamu asiyekuwa Muislamu. Suali, huyu asiyekuwa Muislamu kaanza kukusalimia wewe, na siku hizi yani mashallah wengine hodari wanaijua salamu kushinda Waislamu. Assalamu, yani tena hapa kwenye salamu anaweka msisitizo, maana ndio kwenye mgogoro, anaitamka wazi kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wewe unajibu nini sasa Muislamu wa watu? Utajibu ile ile ya Mtume wa alaikum au utajibu nini? Mnajibuje mkisalimiwa? Na wa alaikum wao wanaijua, hawaitaki. Yani akikusalimia anasikiliza unamjibu nini. Ukimwambia wa alaikum, kwa hiyo mimi kafiri, maana hawataki kuitwa makafiri. Kwa hiyo mimi kafiri, sio? Unanijibu kikafiri. Wanachoeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, akiwemo Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen fi sharhihi li Riyadh as-Salihin, anasema sababu ya Mtume kujibu wa alaikum ni wao kubananga salamu, na maana yake wa alaikumus salam. Lakini kama watasalimia salamu iliyonyooka, tutarudi katika misingi wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Kwa hiyo kama atasalimia assalamu alaikum, unaitikia wa alaikum assalam. Kwa nini? Kwa sababu kisababishi cha kuitikia wa alaikum hakipo tena. Kisababishi ilikuwa ni kuharibu lile neno. Baada ya kusema assalamu wanasema assam. Walhukmu yaduru ma'a alillati wujudan wa adama. Na hukumu ya kitu kama kuna sababu, hukumu inazunguka na hiyo sababu. Sababu ikiwepo hukumu inakuwepo, sababu ikiondoka hukumu inabadilika. Pombe kunywa ni haramu. Kwa nini ni haramu? Sababu pombe ni kilevi. Pombe ni kilevi. Kwa hiyo ila na sababu ya kuharamishwa pombe ni ile kulewesha. Sasa haijalishi utalewa ama hutalewa, madamu yenyewe inalewesha ni haramu, hata kama wewe ukinywa hulewi. Ila ni kilevi, sio kulewa. Kama kuna kilevi hiyo ni haramu, hata kama wewe hutalewa.
Maana walevi wanatofautiana. Kuna yule ambaye mpaka alewe labda apige kreti nzima, maana akipiga mbili halewi, hatuwezi kusema huyu pombe kwake halali, hapana, itabaki kuwa haram kwa sababu ni muskir. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kile ambacho kinywa kingi kinakulewesha kidogo chake pia ni haram, kwa maana hata kama hulewi. Lakini hiyo hiyo inayoitwa pombe kama itakuwa bado haijatiwa kilevi, imechakatwa we kufika kwenye hatua ya kilevi, haikutiwa kilevi, unaweza ukapiga hata kama ina harufu ya pombe. Nyinyi si mnakunywaga kuna soda hizi sijui wanaitaga malti kitu gani, ile wakifungua kama pombe ile, kama bia, lakini madamu haina kilevi halal. Au pombe ya mnazi, Waswahili wanaita mdanga, pombe ya mnazi. Wakishagema wale wagemaji wanaigema kule, inakusanywa juu ya mnazi, ikishushwa ile inakuwa bado iko fresh, hata ukinywa ulewi, basi haina kilevi, lakini inawekwa mpaka ichache ili ipate kile kilevi. Kwa hiyo ukinywa kabla ya kulewesha mafish mushkila, yani kabla ya kuwa na kilevi, lakini baada ya hapo ikiwa na kilevi ni haramu. Alhukmu yaduru ma'a alillati wujudan wa adama. Mwenye wake wanne haramu kuongeza mke mwingine, lakini akiondoka mmoja wakabaki watatu anatoka kwenye ile haramu, na ni mtu huyo huyo mmoja. Mwanamke anapokuwa ameolewa ni haramu kuolewa na mwanamume mwingine sababu ana kizuizi, lakini akiachika kizuizi kikaondoka, sababu ya kuharamisha kuolewa ikiondoka, ruhusa kuolewa. Kwa hiyo kama huyu asiyekuwa Muislamu atakusalimia assalamu alaikum, wanasema baadhi ya wanazuoni, na wewe itikia wa alaikum assalam, kwa sababu hata ukisema wa alaikum maana yake itakuwa nini? Ndio hiyo hiyo wa alaikum salam, hujaisema tu. Kule Mtume alikuwa anajibu wa alaikum kwa sababu alikuwa anasema assam, maana yake wa alaikum salam. Lakini anaposema assalamu alaikum ukamuitikia wa alaikum, wa alaikum nini? Wa alaikum salam ndio maana yake. Kwa hiyo turudi tu kwenye asili, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Ayuha nasu, enyi watu, afshu salama, ienezeni salam, salimianeni kwa wingi jamani. Ndio maana katika maelekezo tunapokutana tunasalimiana, tunapoagana tunasalimiana. Falaysat alula biahaqqa min alakhirah. Haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Salamu ya kwanza haina umuhimu kushinda salamu ya mwisho. Tunapokutana salamu alaykum wa alaykum salam, hali yako wewe. Tunapoachana sio bye bye, goodbye, good night, tomorrow. Tunapoachana pia maneno yetu ya mwisho ni assalamu alaikum wa alaikum salam. Tumemaliza jamani, tujizoeshe huo utamaduni. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliwahi kupigiwa simu na mtu mmoja, akawa anamuuliza mambo ya salamu, wakajadili jadili, mwisho wa simu, sisi tunamalizaje simu? Baadaye baadaye, sawa sawa, okay, tap, simu imezimwa. Wakati tumeanza vizuri tu, asalamu alaykum wa alaykum salam, tumezungumza, mwishoni oya, baadaye, poa poa, simu imekatwa. Mbona hatujaanza hivyo? Na mtu akianza bila salamu unamuona wa ajabu sana, si ndio? Tunatakiwa tumuone wa ajabu pia akimaliza bila salamu. Falaysat alula bihaqqa min alakhirah. Kwa hiyo mwisho wa mazungumzo yule bwana akamwambia shekhe, haya shekhe, baadaye maa salama. Akamwambia usiseme maa salama, sema assalamu alaikum. Sawa. Kwa hiyo shekhe akamaliza mazungumzo yake akamwambia assalamu alaikum. Yule bwana akaitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa shekhe, siku nyingine. Akamwambia hapana, hii sawa, siku nyingine achana nayo, tunatakiwa tuseme hii alafu tuje kwenye salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu akaongeza ma'asalama. Akamwambia hapana, hii ma'asalama pia sio ya kumalizia. Ukimaliza salamu kata simu. Sawa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa Sheikh, nakata simu. Hayo maneno usiweke, tumalize na salamu tu. Sawa sawa, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa Sheikh, si iko sawa eh? Wakawa hawaelewani. Kwa hiyo kama ambavyo tunaanza na salamu, tunatakiwa tumalize na nini? Tumalize na salamu. Hii ni maana ya ifsha'u salam. Ndio maana ukija katika utaratibu wa hodi wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, hodi zao zilikuwa ni salamu. Mtu anapofika mlangoni, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, adkhulu, niingie? Anaambiwa udkhul, ingia. Inawezekana sasa hivi mazingira ya nyumba zetu huwezi ukasalimia ukiwa uko nje, iwe kama hodi, labda utabofya kengele, utagonga mlango, lakini unaporuhusiwa kuingia, cha kwanza nacho ni nini? Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Mnapoingia katika majumba zisalimieni nafsi zenu, nafsi zenu, kwa sababu waumini ni kitu kimoja. Ni kama vile mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid. Ndio maana fasallimu ala anfusikum. Inawezekana ikaelezwa kwa maana hiyo au maana nyingine. Kwa hiyo unapoingia nyumbani kwako, kuna watoto wako, kuna mke wako, unaanza na nini? Unatakiwa uanze na salamu. Huo ndio utamaduni wa Uislamu. Mwingine akiingia tu hamna hata salamu, chakula tayari, mmepika nini leo? Nina njaa kweli kweli, niandalie maji ya kuoga, wahalum majarra, anasahau salamu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapoingia nyumbani kwake, vitu vya kwanza anavyoanza navyo ni salamu, ni kutoa salamu. Jamani, sisi tunasalimiana na wake zetu, ha? Yaani ile ndo mmeamka tu, mnaanza nini? Inawezekana wengine wakaanza na chai kabla ya swala alfajiri, chai tayari, anzeni basi hata na salamu, salamu alaikum mke wangu, wa alaikum salam. Mengine anafuata. Kama salamu ni sababu ya sisi waumini wa kawaida kupendana, ni sababu pia ya mke na mume kupendana. Unapokutana na mke wako anza na salamu, unapoagana na mke wako salamu. Afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu. Ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, ienezeni salamu. Jambo la kwanza. Jambo la pili akawaambia, wa at'imu ta'ama, na lisheni chakula. Lisheni chakula kwa wale wanaohitaji kulishwa chakula. Katika sadaka adhim ni kumlisha chakula muhitaji wa chakula. Ndio maana Allah ametaja katika matendo ya watu wa kheri, akataja pamoja na kulisha chakula, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanawalisha chakula pamoja na kukipenda hicho chakula, wanawalisha maskini, mayatima, mateka, na wanawalisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla, hawataki kwao shukrani wala asante. Wa at'imu at'ama, na walisheni watu chakula. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mkarimu katika kila hali, na katika ukarimu aliokuwa nao ni pamoja na ukarimu wa chakula, na aliwafundisha masahaba zake ukarimu wa sampuli hii. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, baada ya kufariki kwa Mtume alayhi salatu wassalam, katika ibada alizokuwa anadumu nazo ni ibada ya funga, na alikuwa mkarimu mpaka anasahau kwamba na yeye anahitajia chakula. Anaeleza Barira radhiallahu ta'ala anha, Barira huyu alikuwa kama msaidizi wa Bi Aisha. Anasema siku moja Bi Aisha alipokea kiasi fulani cha pesa, pesa.
Pesa nyingi tu amezipokea asubuhi mpaka inafika jioni hana hata shilingi, zote amezitoa sadaka. Barira kwa sababu anajua leo alikuwa na hela, akamfuata sasa hela kidogo kwa ajili ya kwenda kununua futari, kama ni tende au mfano wake. Akamwambia la, kumbe leo tulikuwa tunahitajia futari eh? Akamwambia wewe ulikuwa umefunga na leo umepata hela, ziko wapi? Akamwambia hela zote nimezitoa kuwasaidia watu chakula na mfano wake. Zainul Abidin ni katika wema waliotangulia wenye kutajwa katika ukarimu hasa wa kuwalisha watu chakula. Wameeleza wanahistoria kwamba Zainul Abidin katika mema aliyokuwa anayafanya tena kwa siri ni taamu nasi taam, ni kuwalisha watu chakula. Na yeye alikuwa amejiwekea utaratibu wa kusambaza chakula kwenye kaya kadhaa, anasambaza usiku yeye mwenyewe kwenye kamfuko, kama ataweka mfano sukari, labda ngano au anapita kwenye zile kaya maskini, anagonga mlango, anaacha mzigo pale, anaondoka. Wakifungua wanakuta chakula wanaweka ndani. Na hayo kwa zama zile yalikuwa ni mazingira ya kawaida. Sasa hivi ukikuta chakula nje, sidhani kama utachukua, inawezekana kimetiwa sumu, watu wana roho mbaya siku hizi. Lakini mazingira ya wakati ule ilikuwa kawaida mno mno. Kwa hiyo kulikuwa na nyumba kadhaa anatoa msaada huo, na hapakuwa na yoyote katika wale wanaosaidiwa anayejua huu msaada unatoka wapi. Falamma mata rahimahullahu ta'ala, alipofariki ile misaada ikakatika kwa siku kadhaa. Na katika hali ya kawaida watu wanapokaa kwenye vijiwe vyao wanazungumza vitu vingi, na asili ya binadamu anapokuwa katika neema anakuwa msiri, lakini neema ikikatika ndo anatangaza. Ndiyo asili ya binadamu. Akiwa kwenye kheri anapenda ubinafsi, akisibiwa na matatizo anataka ayatangaze. Nani aliwahi kusimama mbele ya watu akamwambia, jamani, hapa nilipo nina milioni mfukoni, alhamdulillah, lakini ipotee sasa hiyo milioni, sote tutajua, jamani, milioni yangu wallahi nilikuwa nayo sasa hivi hapa, hamjaiokota sehemu. Mbona wakati unayo hujatuambia? Ishaibiwa. Ndio waje kututangazia. Ndio binadamu alivyo hivi. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Kimya kimya anakula mwenyewe, lakini akisibiwa na matatizo dunia nzima itajua kama vile anamshtaki muumba wake. Kwa hiyo katika hali ya kawaida watu wamekaa kwenye vijiwe, inatokea tu mmoja anaanzisha, kuna kipindi hapa nyuma nilikuwa napatapata visadaka kidogo, lakini muda sivioni. Mwingine hata mimi, hata mimi, hata mimi, wakajiona watu wapo wengi waliokuwa wanapata msaada. Kwa hiyo wakaunganisha ile picha, wakaona huu msaada ulikatika tangu alipokufa Zainul Abidin. Lakini zaidi ya hapo, wale waliomuosha waliona kuna alama ya sugu kwenye bega lake, alama ambayo inakuwa kwa wabeba mizigo. Wakashangaa, la, huyu hakuwa mbeba mizigo, hii alama imetoka wapi? Sasa yalipounganishwa haya na zile stori zilizovuma, ikaonekana aliyekuwa anayafanya haya si mwingine ni Zainul Abidin, na kweli alikuwa anafanya. Mpaka Farazdaq, mshairi katika daula ya Banu Umayya, alikuwa mfasaha sana katika yale aliyowahi kuyasema kumsifia huyu Zainul Abidin, anasema ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula at-tashahhud kanat la'uhu na'am. Hajawahi kusema hapana isipokuwa katika tahiyatu, kwa neno la hajawahi, isipokuwa katika tahiyatu. Wakati gani? Ashhadu an la, hiyo hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah, hiyo la ya kwenye la ilaha illa Allah ndiyo la aliyokuwa anaisema hiyo, na kama sio tahiyatu hiyo la yake ingebadilisha ikawa naam. Kana kariman, na katika ukarimu wake ni kuwalisha watu vyakula. Wa at'imu at'ama, na walisheni watu vyakula.
Twende haraka haraka. Jambo la tatu akasema alayhi salatu wassalam, wasilul arham. Hapa ndiko kwenye shughuli. Wasilul arham, na unganisheni udugu, unganisheni vizazi, wajalini ndugu zenu. Silatu rahim ni katika ibada adhim, lianna arrahima muallaqatun bi'arshi arrahman, kizazi kimeunganishwa na arshi ya Allah azza wa jalla, na Allah katangaza atakayekata udugu nami namkata, atakayeunganisha udugu nami namuunga. Katika watu waliolaaniwa ni qati'u rahim, ni pamoja na yule ambaye hawajali nduguze. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Wengine wakipata nafasi katika hii ardhi wanaeneza ufisadi na wanakata udugu na ndugu zao, hao wamelaaniwa na Allah. Waswahili huku wanasema pata hela ujulikane tabia zako, na kosa hela ujue tabia za mke wako. Haya maneno yako karibu na ukweli haya. Kuna watu baada ya Allah kuwafungulia kidogo tu wakajifanya wako busy, kila wakipigiwa simu na ndugu hawana muda wa kupokea. Na hakika katika neema za pesa ni kuwajua nduguzo. Katika neema za pesa na uwezo ni kuwajua ndugu zako. Watu wengine huona kama hawa ndugu wakati sina hela hawana habari na mimi. Inawezekana kweli hawakuwa na habari na wewe, sababu hukuwa na sababu ya wao kukujua kwa mfano, lakini si ushapata hela, kwa nini wasikujue ndugu yao? Kwa hiyo kama Allah akakujalia sababu ya kujuana na ndugu zako ambayo ni pesa, sema alhamdulillah. Inawezekana ungekuwa maskini usingewajua wengi katika ndugu zako, usingepata pia fursa ya kuunganisha kizazi chako. Lakini leo umepata hela, wewe mjomba, wewe mjomba tangu lini? Ndo mjomba tena huyo, si mjomba kaja, mjomba mjali mjomba, watakuja wengi tu, wote ndugu zako hawa wapokee. Kwenye kuunganisha udugu kuna steji tatu: nzuri zaidi, nzuri, mbaya. Nzuri zaidi ni huyu ambaye anaitwa alwasil, anayeunganisha udugu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anemtaja huyu ni yule ambaye anawajali nduguze hata kama hawamjali, anawathamini nduguze hata kama hawamthamini, anawatafuta nduguze hata kama wao hawana habari na yeye. Huyu anaitwa ndio alwasil, anaunganisha udugu ambao udugu wenyewe unalazimisha kukatika. Huyu yuko daraja ya juu na ndiye alwasilu alhaqiqi. Bwana mmoja alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna li qaraba, mimi nina ndugu, asiluhum wa yaqta'uni, najaribu kuwa nao karibu lakini wao wananikata. Wa ahlumu alaihim wa yajhaluna alayya, na kuwa mpole mstarabu kwao, wao wananifanyia mambo ya kijinga, kila nikijitahidi wananiponyoka. Kwenye vishughuli shughuli na kwenda na wasapoti kwenye shughuli yangu hawaonekani. Pakiwa na msiba na kwenda na wajali, kama nina usafiri natoa, kwenye msiba wangu hawapo. Sasa hawa Mtume, hawa ndugu kweli hawa? Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, na wafanyia wema wao wananifanyia ubaya. Mtume akamwambia, in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul mal wala yazalu alayka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalik, ikiwa usemavyo ndivyo ilivyo, ni kana vile unawalisha majivu ya moto, na Allah ataendelea kuwa nawe madamu upo katika hali hiyo. Bimaana wao wataendelea kubaki katika adhabu na mateso na kumkosea Allah azza wa jalla, lakini wewe endelea kufanya hivyo na Allah atakuwa pamoja nawe. Huyu anaitwa alwasil.
Wa pili anaitwa almukafi, ana nafuu kidogo japo hajafikia katika daraja kusudiwa. Almukafi huyu ni yule anayelipa wema, ndugu zake wakimjali na yeye anawajali, wakikauka na yeye anakauka, wakimfanyia wema na yeye atafanya, wakimletea mauzauza na yeye anawaletea mauzauza. E bana, tuna harusi, mimi nilikuwa nayo juzi ya mjaja na mimi siji. Wako ndugu wa hivyo eh? Na wengi tuko hapa, wale ambao tuna nafuu nafuu tuko hapa. Unaangalia ndugu yangu nani ananijali, huyu nitamjali, huyu sikakausha, ngoja afikiwe na matatizo na mimi nakausha. Hapana. Anasema alayhi salatu wassalam, laysa alwasilu bilmukafi, laysa alwasilu bilmukafi, hajaunganisha kizazi yule anayelipa wema, hajafikia katika daraja ya kuunganisha kizazi yule anayelipa kile alichofanyiwa, kwamba ukifanyiwa na wewe unafanya, usipofanyiwa na wewe ufanye. Hapana. Japo hapa kuna nafuu kidogo, lakini bado hujafikia kwenye alwasil. Watatu ambaye ni hafai, qati'u rahim, ni yule ambaye anakikata kizazi, hawajali ndugu kabisa. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, zitambueni nasaba zenu, kwani ni jambo ambalo litawafanya muwaunge ndugu zenu. Siku hizi katika changamoto za maisha ya kisasa ni ndugu kuto kujuana. Tunashughulishwa mno na maisha kiasi ya kwamba mtu hana muda wa kuwajua hata ndugu zake, na hasa akipata vitu vya kumshughulisha vya kimaslahi katika hii dunia ndio kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie nguvu ya ziada kuwajua ndugu zetu. Nani shangazi yako, nani mjomba wako, nani kaka yako, nani sijui jamaa yako. Kwa hiyo jifunzeni katika nasaba zenu, wale ambao mnatakiwa muwajali katika ndugu zenu. Na tunapozungumzia silatur rahim, wa kwanza wanaoingia ni wazazi wawili. Inapozungumziwa birrul walidain ni sehemu katika silatur rahim. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni sehemu katika kuunganisha udugu. Na kipengele hiki Bwana Mtume kikipigia msumari kwa maksudi, birrul walidain. Itakuwa ni wewe huwajali ndugu zako, lakini unawajali wajomba zako. Yaani huwajali wazazi wako, unawajali wajomba zako. Huwajali wazazi wako, unawajali maami zako. Mbona umevuka daraja? Ili hali maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa manna haqqu nasi bihusni suhbati, alisema nani? Ummuk, mama yako. Nani katika watu ambaye anatakiwa nisuhubiane naye vizuri aupate wema wangu vizuri? Bwana Mtume akamwambia mama yako. Akaulizwa kisha nani? Akasema mama yako. Kisha nani? Mama yako. Kisha nani? Baba yako. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Aya nyingi ndani ya Qur'an zinahimiza kuwafanyia wema wazazi wawili, ambapo ndio mwanzo wa silatur rahim, ndio mwanzo wa kuwajali ndugu, kisha wale wanaofuata, kisha wale wanaofuata. Lakini inaanza wapi? Kwa wazazi wawili. Kuunganisha kizazi ni kitu chema, na katika faida zake ni pamoja na kuongezewa katika riziki. Kumbe ndugu bana hawamalizi chakula, ndugu hawaleti umaskini, wanaleta baraka na utajiri katika maisha yako. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah, au kama qala alayhi salatu wasalam, yoyote atakayependa akunjuliwe katika riziki yake, aongezewe katika umri wake, falyasil rahima, aunganishe kizazi chake.
Ni maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi, mkirudi nyuma hapa miaka kadhaa, familia zilizokuwa zinajaliana, Allah anawateremshia khairi na baraka. Khairi na baraka haipo tu katika nyumba nzuri na kipato kizuri, lakini ipo katika kuyaenjoy maisha ambayo unaishi. Leo kuna mtu inawezekana ana nyumba kubwa yenye wasaa, ana mali za kutosha, lakini ndani ya nyumba yeye na mke wake tu. Hii ni kiasi ya kwamba ukiingia nyumba imepoza kana vile kaburi. Hakuna watoto, hakuna ndugu, hakuna nani, na wengine marufuku kabisa. Na ole wako ndugu uende kwa huyo bwana bila ya taarifa, anaweza asikupokee. Akikustahi zaidi umepokelewa tu, hey baba, utaondoka lini? Hata begi halijatiwa chumbani, unaulizwa utaondoka lini? Na mwingine ukimpa taarifa, baba anakuja likizo, mwambia na mimi nina safari, na hana safari wala nini, hata kitu ndugu. Na sana sana tabia hii iko Dar es Salaam. Uongo? Hata wakinuna watu wa Dar es Salaam wanune, lakini wana tabia za ajabu ajabu kwenye nukta hii. Mnaweza ukaongea muda mrefu, mimi nakuja wiki ijayo Jumamosi nakuja. Eh bana, karibu sana, long time hatujaonana. Karibu, si unajua wewe mwana. Hey. Jumamosi sasa ndio ushakula basi. Eh bana, niko kwenye basi nakuja. Eh bana, nimechelewa kukwambia na mimi ndio nimekula basi Mtwara kidogo hapo. Si mshawahi kufanyiwa vituko? Inawezekana wewe wala huna nia ya kumtia gharama, mnataka muonane tu, nyinyi ni ndugu, msalimiane, lakini atakupiga dana dana. Ile siku unaondoka, ndo niko Mbezi Luis hapa nimekula basi, na mimi mbona ndo nakuja leo? Akwambia naye ndo anarudi kutoka Mtwara. Nasallallahu salama. Ndugu wanakimbiana, hawataki kuonana, hawataki kujuana. Maisha kweli yatakuwa na baraka? Haiwezekani. Imam, saa ngapi adhana? Kasoro dakika 10 na swala kamili. Basi tutakwenda kwa utaratibu huo inshallah. Tutachunga vigezo na masharti. Kwa hiyo katika siri za kukunjuliwa kwenye riziki ni pamoja na kuwajali ndugu. Ukiangalia maisha ya hapa nyuma yalikuwa maisha sio ya uwezo hivyo ya kisasa, nyumba nzuri, lakini ukiingia ndani ya nyumba unakuta kuna ndugu wa baba, kuna ndugu wa mama, sio kuna wajomba, kuna shangazi, kuna nini. Yaani ukiangalia ile nyumba na wanaoishi ndani ukiwapanga hivi, wao ni wengi kuliko ukubwa wa nyumba, lakini wanaenea ndani ya nyumba na maisha yanakwenda vizuri kabisa. Lakini siku hizi jumba kubwa, waliopo ndani ya nyumba watu wachache, na hakuna mwenye mpango wa kuleta ndugu. Wallahi, katika sababu za kuvunja udugu ni pamoja na wake zetu. Chungu, lakini lazima niliseme, na huu ujumbe uwafikie kina mama. Kina mama wanatutia jamba jamba sana, kiasi ya kwamba ukipigiwa na ndugu yako ibara nakuja, ile kumwambia njoo mpaka ukakae shura na mkeo, na nyumba yako kubwa ina wasaa, tena unamlia timing, unaangalia sura, huyu hana kasira hasira, mke wangu sasa eti kaka anasema anakuja, itawezekana kweli? Mara nyingine mpaka wazazi wetu, mama yako anakwambia anakuja, mama kesho tutaongea vizuri. Mama anakwambia anakuja mwanangu, unamwambia kesho tutaongea, mtaongea vizuri nini kesho? Huyu mama siaje tu. Lakini maana yake unakwenda kuongea na mke anakwambia mimi ninavyojisikia sikia sasa hivi na mama yako yule msumbufu, akitaka hapa, akija hapa hataki kuingia hata jikoni, mwambie aje wiki ijayo basi. Hapo ndo ukakuonea huruma. Mama sasa unajua mimi nitakuwa na kasafari kidogo na mke wangu ajisikii sikii, wiki ijayo mimi nitakutumia na nauli. Bwege mmoja wewe. Haya tunapitia sote katika mstari huu. Pamekuwa pagumu kidogo hapo. Na mke anaweza akatoa maamuzi huyu asije, na kweli haji. Anaweza akaja mke ndo akapanga akaleta tafrani, mama akaja kukaa mwezi, wiki, mama anageuza. Kwa hiyo wake zetu imekuwa chanzo kikubwa cha kuvunja udugu baina yetu Na familia zetu. Illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Wapo wastaarabu mashaallah, lakini wengi wametushikia hapa, hatutoboi, hatufurukuti. Nasalullah salama. Wengine huogopa kuwatembelea ndugu zao kwa sababu ya shemegi zao, kwamba mke wa brother yule, brother pale kuisha habari yake, tutakutania tu huko nyumbani kwa mama, lakini pale kwake hapaingiliki. Na ole wako upeleke ndugu bila kumtaarifu mkeo. Huo usiku wote mtakuwa mko kwenye shura. Yaani si ushampokea ndugu, kahudumiwa kalala, na wewe umekwenda kupumzika na mkeo. Sikia Baba Mudi, naomba tuzungumze kidogo. Baba Mudi, unajua we unatoka toka, mimi ndo ninaibaki hapa nyumbani, nitampikia mgeni, nitamfanyia hivi mgeni. Sasa wewe ni wakuniletea mgeni bila kunitaarifu? Jamani, mapenzi gani ya Baba Mudi? Sasa ukishapigwa biti hivyo, mgeni ajaye huwezi ukamleta kwa kukurupuka, lazima uombe ruhusa. Sasa maisha gani ya tunaishi? Kina mama tuhurumieni, tunawaomba huruma japo hatukutakiwa kuwaomba huruma. Lakini hakika katika vitu vinavyopelekea ndugu kukatana ni pamoja na ndoa, na sababu kubwa nani? Ni wanawake. Unaweza ukajipanga kwamba leo nina wageni wangu watakwenda kula nyumbani hawa, na unawataarifu kabisa, jamani, leo mchana nyumbani. Unakwenda kwa mke sasa, nani apike? Nani apike? Ha? Wewe unajiamulia sasa, ingia jikoni mwenyewe upike. Wewe hujui kwamba mgongo unaniuma, mimi najikaza tu kwa sababu yako, leo nataka kuniletea wageni. Thubutu, utapika mwenyewe. Sasa ushatiwa aibu mwanamume mwenzangu hapo, cha kufanya utatafuta wageni wako. Jamani, sasa mnajua kidogo kuna sehemu nimeona wanapika chakula kizuri sana kuliko nyumbani, na nyinyi ni wageni wa heshima sana, kwa hiyo inshallah tutakwenda kupiga. Wana chakula kizuri wale jamaa. Kuna mgeni wangu nilimpeleka pale, alienjoy sana, mtakwenda kuona. Muongo mkubwa wewe. Umebanwa nyumbani, huna pa kupumulia, unapumulia macho. Wasilul arham, unganisheni udugu. Wasallu billaili wannasu niyam, swalini usiku watu wakiwa wamelala. Qiyamul layl ni katika ibada zilizohimizwa mno na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyewe alikuwa anafanya na masahaba walikuwa wanapita mapito hayo. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa'lam anna sharafa al-mu'min qiyamul layl, tambua kwamba heshima ya muumini ipo katika kusimama usiku. Na swala inayopendeza baada ya swala ya faradhi ni swala ya usiku. Tujaribu kuhuisha ibada hiyo kwa kuanza hata walau rak'atain. Baadaye utazoea, itakuwa kusimama usiku ni sehemu katika maisha yako. Mkiyafanya haya manne, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Haya manne aliyoyahimiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mambo ya kumjenga Muislamu yeye kama yeye, lakini ni mambo ya kumjenga Muislamu na jamii inayomzunguka. Unaweza kuyagawa hivyo. At'imu at'am, unapolisha chakula unajenga mahusiano na wale ulionao, unajenga mahusiano na wale wenye uhitaji. Na katika ibada kubwa ni ibada ambayo manufaa yake yanamfikia mwingine. Mashaallah, nimejisahau tena wakati nishapewa ratiba, lakini nilikuwa niko kwenye kuhitimisha. Na miadhiniwe baada ya dhana tutamalizia kidogo. Bismillah, amma ba'd, min babil khitam, katika mlango wa kuhitimisha haya manne aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiangalia mengi katika haya ni sehemu katika kuihudumia jamii, na sehemu ndogo ni ibada ambazo tunaweza tukaziita al-ibadatul qasira, ibada ambazo manufaa yake yanarudi kwa mfanyaji mwenyewe. Kulisha watu chakula ni kitu cha kuinufaisha jamii.
Kutoa salamu ni kitu kinachokuunganisha wewe na jamii, kuunganisha udugu wewe na jamii. Swala ni ibada yako unafanya kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Maana yake katika hutuba hii Mtume alayhi salatu wassalam aliwafundisha watu kama ambavyo wanatakiwa watengeneze mahusiano mazuri baina yao na muumba wao, kadhalika watengeneze mahusiano mazuri baina yao na jamii inayowazunguka. Na Muislamu aliyekamilika ni Muislamu wa sampuli hii. Na ukirudi kwenye hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, analielekeza hili: ittaqillaha haythuma kunta watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Huu upande mmoja. Upande wa pili, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Katika hadithi nyingine Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, man ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-janna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yuta ilayhi. Yoyote ambaye atapenda awekwe mbali na moto aingizwe peponi, asife siku anakufa isipokuwa anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, na aamiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane na yeye. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu anatakiwa atengeneze mahusiano mazuri baina yake na Mola wake, asizembee katika ibada, atengeneze mahusiano mazuri baina yake na jamii inayomzunguka. Ndiyo mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulizingatie hili katika ujumla wake, lakini kwenye misingi ya haya manne tuliyoyasoma kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah tujalie kwa pamoja ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo sawa. Allah tuongoze katika njia ya sawa na atupe thabati katika njia hiyo. Allah awaponye wagonjwa miongoni mwetu waliotangulia mbele ya haki, Allah warahamu. Wenye uzito na changamoto za aina mbalimbali Allah awafanyie wepesi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.